Askofu mkuu wa jimbo kuu la Songea kanisa la Mtakatifu Mathias Kalemba Damian Dallu amewataka waumini wa Kikristo nchini kuheshimu madhehebu mbalimbali ya dini na kuepuka masuala ambayo yanaweza kuleta uvunjifu wa amani, chanzo kikiwa ni dini. Askofu Dallu amesema hayo wakati wa kuadhimisha miaka 75 ya jubilei ya watawa wa Chipole Songea vijijini mkoani Ruvuma. Adam Nindi ana ripoti kamili.
Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo la Kanisa la Mtakatifu Mathias Kalemba, Damian Daniel Dallu, amesema mahusiano mazuri yatakayofanywa kati ya Wakristo na Waislamu yataweza kuendeleza amani tuliyokuwa nayo katika nchi ya Tanzania. Mkristo asione kero anapotolewa azana kwa Waislamu na Waislamu wasione kero inapopiga kengele ikigonga kanisani.
Upande hata wa dini mbalimbali, hasa dini ya Kikristo na Waislamu. Kitu kinachotakiwa kuheshimu, wewe Mkristo, heshimu kile kilichomfanya mwenzako aitwe Muislamu. Akipiga sauti yake asubuhi, anaalika kwa ajili ya kwenda kusali. Ukiona unaiona kero, una shida, na hiyo si namna ya Ukristo. Ukiona yeye pale amegonga nani sauti yake ya kualika, ala kiba wegonga kengele basi unayo ili uwahi kanisani. Kwa nini sasa, kwa nini uanze kutupa mawe juu ya paa lake?
Kiongozi mkuu wa watawa wa shirika la Benedikto jimbo la Peramiho, Abate Amastus Amatus, amewataka waumini wa Kikristo hasa wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea mbalimbali za uongozi hapo mwezi wa 10 mwaka huu.
Kwa hiyo ni tuwezi kuota ndoto leo kidogo katika nchi hii ya Tanzania. Sijui hata sister moja angeweza kuwa rais baadaye wa Tanzania, kwa sababu wanawake wanaweza, sio? Na mara nyingi wanawake wanafanya tofauti kuliko wakina baba.
Shirika la watawa wa Mtakatifu Agnesi lilianza Chipole Songea vijijini likiwa na watawa 10, lakini hivi sasa lina watawa 800. Kauli mbiu ni sala na kazi. Kwa miaka 75 shirika la Mtakatifu Agnes linamiliki shule za msingi, sekondari pamoja na mtambo wa kufulia umeme ambao mpaka mwezi wa 10 mwaka huu utaweza kusambaza umeme katika wilaya za Mbinga na wilaya za Songea mkoani Ruvuma. Nikiripoti kutoka hapa Chipole Songea vijijini, Adam Nindi wa Star TV.